Walikongamana katika miji tofauti kwenye siku nyingine ya maandamano dhidi ya serikali. Licha ya Rais William Ruto kusalimu amri na kuondoa mswada tata wa fedha mwaka 2024, purukushani ilishuhudiwa katika jiji hili la Nairobi. Lengo la waandamanaji likiwa ni kufika katika ikulu ya rais, ila hawakufanikiwa. Usalama ukiimarishwa kutwa nzima katika barabara zinazoelekea Ikulu. Ben Kirui anatuanzishia taarifa zetu.
Barabara ya Moi Avenue katikati ya jiji la Nairobi ndiyo ilikuwa kitovu cha maandamano ya Alhamisi. Waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa usalama waliowarushia vitoa machozi kuwatawanya. Kutwa nzima ukawa mchezo wa paka na panya baina ya maafisa hao na waandamanaji waliokuwa wakijaribu kupenyeza vizuizi vya polisi kuelekea barabara za kwenda ikulu ya rais na majengo ya bunge. Doria iliyoimarishwa na maafisa wa usalama, hata hivyo, ilihakikisha waandamanaji wamesalia tu katika barabara za Moi Avenue, Tom Mboya na barabara kuu ya Thika katika eneo la Ngara. Hali ya leo ikishuhudiwa licha ya Rais William Ruto kusalimu amri na kuondoa mswada tata wa fedha mwaka wa 2024 siku ya Jumatano. Waandamanaji wakishikilia kuwa sio tu mswada wa fedha unaowachachisha kufanya maandamano, bali pia
We don't expect the same people to continue representing the people. So that's the reason now Kenyans, we are reverting back to implement Article 1 of the Constitution, which clearly stipulates that the power belongs to people and the people can exercise that power directly or indirectly.
Hawa watoto wetu ambao mnaona wanazunguka kwa barabara wako na jambo na wako na ujumbe ambao wamepitisha. Ujumbe usiposikizwa, basi ni kumaanisha kwamba hawa watoto bado hawajaridhika. So cha muhimu ni kwamba mbinu itafutwe, watoto waongerezwe, sio watoto peke yake, kila mtu aongerezwe, tupate jawabu, kwa sababu Kenya ni yetu, tunahitaji leo, tunahitaji kesho na hata vizazi vijazo.
People protest happen in a lot of country, but here the best part, in other countries there are generally two groups, but here everybody is involved. You talk to a shopkeeper, you talk to a hotel guy, you talk to a restaurant, everybody is involved and everybody is supporting the local citizen who are protesting.
Kinyume na hali jinsi ilivyoshuhudiwa siku ya Jumanne wiki hii, maandamano ya leo jijini Nairobi hayakuvutia halaiki ya watu wala kushuhudia uharibifu wa mali au majeruhi wa risasi. Hata hivyo ya kufungwa, wafanyi biashara wakiwa na hofu ya uvamizi. Licha ya Rais William Ruto kuondoa mswada tata wa fedha wa mwaka wa 2024, makabiliano makali yaliendelea kushuhudiwa katikati ya jiji la Nairobi, japo sio kwa kiwango ambacho kilishuhudiwa siku ya Jumanne. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.